Auga getagwo Joe Nyutu.
Asante sana, Senator Karungo. Our pastors and deacons, Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, viongozi wote waliofika hapa na kanisa kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kamuhutire andu aya. Jesu anenehe. Maingĩ nĩ marĩtio na tutikwenda kwaria mũno. Pastor, umetuhubiria vizuri sana na ukasema kwamba Nehemia, watu hawakuamini kwamba Nehemia angeweza kujenga upya ule ukuta wa pale Yerusalemu, na ukaongezea ukasema kwamba wale maadui walikuwa wanamuonyesha na kusema kila siku kwamba yeye hawezi. Na mimi nimechukua hilo neno nikaona kwamba linatufaa sana leo hii. Manake Rigathi Gachagua huyu, wakati ambapo William Ruto ameona kwamba Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wanaenda kujenga ukuta Kenya ambao William Ruto amebomoa, William Ruto kama wale maadui anaanza kusema Rigathi Gachagua ni mkabila, Rigathi Gachagua sijui Kalonzo hajawahi kupanga kuwa hana akili ya kujenga barabara kwenda kwake. Na kwa hivyo neno ulilotoa ni neno ambalo tunalielewa na tunaona it is applicable to the situation that we find ourselves in in this country. Na mimi nataka niwaambie watu wetu kwamba William Ruto ndio sababu anakimbia akisema kwamba watu hawana akili, because he thinks and he believes that other people cannot tell him anything. Na mimi nataka niwaambie hata wale ambao mnatafuta viti hapa, ukifuata William Ruto, kitu cha kwanza anahakikisha husemi chochote. He does not give you the freedom to exercise your thoughts and to use your mind. Na ndio sababu mimi nahurumia sana viongozi wengine kutoka kule jamii ya Mulembe. Kiongozi Musalia Mudavadi, kiongozi Moses Wetangula amewamaliza kwa sababu hawezi kuwakubalia wafikirie. Wao wamekuwa ni yes sir, yes sir. Riggy G alipoanza kuuliza maswali lazima angetolewa. Tunaelewana? Kwa sababu yule jamaa hataki kuulizwa maswali, anaamini Kenya is his personal property. We want to announce to him from here in Kiratina Church, AIPCA Kiratina, in Githunguri, that William Ruto, Kenya is not your private property. Na tutaendelea kukuuliza maswali. Tutaendelea kukuuliza tukiona kwamba hospitali ya Kenyatta unaokota pesa zote milioni 60 kwa siku, na badala ya kupatiana pesa kule zinunue dawa, chakula kwa wagonjwa, wewe pesa zile ndizo unapeleka kuhonga watu, kuhonga makanisa, kupeleka pale ufisadi wako, kupatia watu sijui vyakula na kadhalika. We will tell you the truth because this is not your property, and we will continue calling you out because we have a right to exist in this country. Na pesa zote ambazo unatumia ni pesa za wananchi hawa. Mimi nataka niwaambie huyu jamaa, mkiona tukimuingilia sio kwamba tunamchukia, si tulimpigia kura, lakini sasa huyu amekuwa Githinji. Maybe wewe Gloria hujui Githinji ni nani. Githinji is a butcher. I want to ask him, William Ruto, how do you feel where you are seated and you can see casualties, parents crying because you killed their children, people that you have butchered? Rigathi Gachagua was a deputy president, you butchered him. Gloria Orwoba was a nominated senator, you butchered her. Karungo wa Thang'wa was a chair, Roads Committee in the Senate, you butchered him. Senator Methu of Nyandarua was a chair, Lands Committee, you butchered him. Senator Murango of Kirinyaga was a chair, Agriculture Committee, you butchered him. You are a butcher. Joe Nyutu was a chair, Education Committee in the Senate, you butchered me. You are a butcher. Moses Kuria huyo ambaye anaenda hapo akikusifu was your CS, you butchered him. Linturi kule Meru, you butchered him. You are a butcher. You butchered Justin Muturi. You are a butcher. You butchered Ndindi Nyoro. You are a butcher.
Na ndio sababu mimi nashindwa hawa ndugu zetu Wajaluo ati wakiandamana na huyu jamaa, si watuulize sisi. Nimewaambia wale watu wote ambao wamechinja na wengine civil servants, ndio sababu tunamuita Githinji na koti kumuigirira kana tiguo. Ye ndiamwira andu maigana ona athĩnjĩte nĩ Githinji kana ti Githinji? No twĩrwo tũrũmĩrĩre Githinji tũtekũmũria ciũria, no ngarĩ we watũmbire, nĩwe ũtũrugagĩra, tũmwĩtĩkĩrie athiĩ na mbere kũng'ea andũ, athiĩ na mbere gũthĩnja andũ, tũtigetĩkĩra na arĩa gũthĩnja na andũ nĩ aingĩ maciarĩtwo, arĩa kũraga kana eke ũrĩa gwĩka, angĩ no megũka. Lakini 2027 unajua tumeona akisema kwamba yeye ati yeye ndiye ana akili peke yake, ati Kalonzo Musyoka hana akili ya kujengeneza barabara kwenda kwake. William Ruto, you should understand, Wakenya ni werevu, wanaelewa. Ukisema hivyo unamaanisha kwamba mtu akipata nafasi ya uongozi kwamba yeye ajihudumie kwanza kabla ya kuhudumia wana. Nyinyi mnataka viongozi ambao wanajihudumia kwanza ama wale wanahudumia nyinyi kwanza? Si wale wanahudumia nyinyi mwanzo. Ati amesema Rigathi Gachagua ni mkabila. Rigathi Gachagua ambaye alizunguka humu mlimani na kote katika Kenya akijaribu kumtafutia kura. Huyu jamaa hana shukurani. Tunaambia ndugu zetu Wajaluo, ona vile ametufanyia huku, ona vile ametuchinja. Alafu nyinyi mnafikiria ati sasa ndio ataokoka. Kwanza nyinyi ikiwa kwa bahati mbaya anaweza kurudi hapo, nyinyi mtachinjwa hata zaidi, kwa sababu hatakuwa akihitaji kura tena. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, ila as you come, Senator Karungo, the chair parish, umesema kitu cha muhimu sana. Muthuri ucio nĩ aria ndeto njega mũno. Ati William Ruto, I want to tell you from this church that the chair of this parish has a very good example of your dream, of your hallucination about Singapore. Ametuambia mwanaume anakubaliwa kuota. Unaweza kuota ukijenga magorofa, kuota ukifanya kila kitu, lakini katu mwanaume hafai kuota akiwa maternity ward akijaribu kuzaa. Na akasema kwamba wewe kutuambia unafika Singapore ikiwa watoto watu hana chakula, ikiwa shule hazina pesa, ni kama mwanaume anayeota akipata mtoto. Na kwa hivyo please get this man, the chair of this, he can have some advice for you. And for once, start listening. We refuse, Riggy G refused to be a Musalia Mudavadi who does not exercise his thought. We refused, Rigathi Gachagua refused to be made another Moses Wetangula, ambaye anaenda hata at empowerment kupatiana mchele as Speaker of the National Assembly. Riggy G alikataa na tunamshikilia, na Riggy G hatawahi kukubali, na sisi tutaendelea kumshikilia. Mwisho kabisa, andũ a Gĩthũngũri, mwĩna mũtongoria, mwĩna mũtongoria gũkũ kĩrĩma-inĩ, mwĩna mũtongoria etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Kĩama gĩake nĩ kĩrĩkũ? Nĩ mũkagera harĩa agatuonia tũgere? Nĩ mũkamũthurĩra andũ ũguo akorwo agĩtũhoya, mũmũne thigari nĩgetha akorwo ena hinya wa kũmwarĩrĩria. Mwathani amũrathime mũno. Ndikwenda kũmũria no nĩ njũĩ mũrĩ a one term. Bwana Yesu abariki. Ndakinya Mũrang'a njuge atĩa? Ndĩmere Kiambu nĩ one term, tondũ kũrĩa nĩ one term, Your Excellency, na nĩ ũyũ ũguo, na kũrĩa tũtigwagwaga. Rathimwoi mũno na njamba ĩno. Githĩ ndĩkĩrĩ kanda njega? Githĩ ti kanda njega? Kwanja gũthakara kana tiguo? Niĩ ndiarathimĩtwo mũno mwena ũcio, no ndĩkĩrĩ njuĩrĩ o ta ĩno yake, na Ngai no mwega. Asanteni sana, Bwana Yesu abariki.
Asante, pigieni Senator Nyutu makofi. Na ngwĩciria ona nĩwe wahinga tondũ aiga twĩna butcher. Ĩthĩ tiguo? Butcher nĩ Githinji. Na Githinji ũcio akaiga mbucĩrĩ. Nayo mbucĩrĩ ĩyo twerwo nĩ Sofika akandĩka hiti ya gũthimaga nyama, nyau ya gũcokia change, atĩ na ngui ya kuohera mũndũ. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria ithuothe nĩ twamenya butcher nũ, nĩ twamenya hiti nũ, kanyau nũ, ona ũcio ũngĩ wa mũgo no tũĩ nũ. Rĩu koguo nĩ ambunge arĩa maraikara mwena ũrĩkũ? Tondũ matũhenagia me mwena ũrĩa atĩ nĩgetha Kasongo arute wĩra.